Ambapo umetuletea ujumbe unasema ya kwamba huu sio wakati ambapo unafaa kutuambia tukaweze kutumikia nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu kwa sababu ya hiyo akakasirishwa sana. Anasema ya kwamba watakapomjengea nyumba ndipo atakapofurahishwa na hao watu. Lakini kwa sababu watu wamekataa mapenzi yake, ni kwa sababu watu wamekataa kukaa katika nyumba yake, ni kwa sababu watu wamekataa kukesha na kuomba ndani ya nyumba yake. Maana alisema ya kwamba na nyumba yangu itaitwa ya maombi, na nyumba yangu itaitwa nyumba ya ibada. Watu wamekataa kufanya ibada. Watu wamekataa kukesha siku hizi. Watu wamekataa kujitolea ni kwa sababu ya kazi ya Mungu. Watu wamekataa kujenga nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu imekaa ukiwa hivyo, imechakaa, inakaa kuanguka. Ukiangalia hivyo unaona yani tuko watu wengi sana hapa, lakini nyumba ya Mungu inakaa tu hivi hivi tu hohehahe. Lakini kama ni kwako nyumbani, bila msaada wa mtu yeyote ule, hauwezi ukaambiwa cha kufanya. Hauwezi ukakaa vile unakaa hapa kanisani. Kwako hakuwezi kukakaa vile nyumba ya Mungu inavyokaa. Lakini kwa sababu unasema hiyo si nyumba yangu na ni nyumba ya Mungu, basi Mungu mwenyewe atajishughulisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini asubuhi ya leo nimekuja nikwambia kwamba Mungu anasema turudi katika nyumba yake. Mungu anasema turudi katika huduma yake. Mungu anasema turudi katika kufanya kazi yake, kujenga nyumba yake, maana anasema hapo ndipo atakapofurahishwa. Tukimjengea Bwana, tumrembeshee nyumba yake, tuandae ikuwe ni nzuri, ambapo mtu atakaa na kufeel comfortable. Mtu atakuwa anakaa akifikiria nitaenda saa ngapi kanisani, itafika lini Jumapili ama Ijumaa ama Wednesday niende fellowship kanisani. Ati ya kwamba utaona nyumba yako si mzuri sana kama vile nyumba ya Mungu ni mzuri. Lakini kwa sasa tumeona nyumba zetu ni nzuri sana. Nyumba zetu ziko very comfortable. Nyumba zetu zinapendeza sana kuliko nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu iko na baridi ukikuja mkesha wakati wa usiku. Si eti kwamba hatuwezi tukatengeneza, lakini ni kwa sababu tumeamua, tumesema ya kwamba si wakati mzuri, ya kwamba sio wakati wa kufanya hivyo, ya kwamba si wakati wa kumtumikia Mungu, ya kwamba si wakati wa kutengeneza nyumba ya Mungu. Umeamua kutengeneza kwako na kwa Mungu umesahau. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndiyo maana anasema ya kwamba anasema kwa sababu hiyo mmekula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamjazwi kwa mvinyo, mnavaa mavazi mazuri lakini hamuoni moto ambayo inakuja mbele yenu ambayo itaunguza yale mavazi pamoja na miili zenu. Mlitarajia vingi vikatokea vichache, mkapanda vingi mkavuna vichache, mkakusanya mkaleta nyumbani mali, Bwana akavipeperusha. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu ya kukataa kutengeneza nyumba ya Mungu. Kwa hivyo tumejipatia laana ni kwa sababu tumekataa kutengeneza nyumba ya Mungu. Ni kwa sababu tumekataa kujitolea na mali zetu tukaweze kumjengea Bwana nyumba, tukaweze kufanya kazi ya Bwana, tukaweze kufanya evangelism, tukaweze kufanya crusades, tukaweze kutengeneza evening services, tukaweze kuja morning glory, tukaweze kuja fellowship za katikati ya wiki, tukaweze kuja mikesha. Tumekataa kufanya hivyo, tumekataa kuja practice. Tunataka tukuje tu Jumapili na tukuje saa 5 na saa 7 ikifika tumeangalia masaa, tunaona mchungaji amechelewa sana, tunaona leo mhubiri amekaa sana, ametuweka sana, tuko na shughuli. Tulikuwa na appointment, tunafaa tuende pahali, nilikuwa na meeting, nafaa niende ofisi. Oh, nilikuwa sijui nataka niende leo, ndio siku yangu ya kuenda kufua, leo ndio siku yangu ya kupumzika, nataka niende nilale. Unaona mchungaji amekuweka sana. Si eti ni kwamba mchungaji amekuweka sana, ni kwa sababu unaona kwako ni kuzuri sana kuliko nyumba ya Mungu. Ni kwa sababu kwako umekurembesha vizuri, ambako unatamani tu ufike kwako uende ukae kule. Isipokuwa, lakini nyumba ya Mungu sio hivyo. Tumekataa kujitolea tutengeneze nyumba ya Mungu ikae ya kupendeza. Hii nyumba ikikaa ya kupendeza, hautaambia watu kujeni. Mtu akija mara ya kwanza hivyo, mwenyewe atakuwa anajiambia tu arudi na arudi tena, na atakuja na kuambia wengine, watakuja wajae. Lakini kwa sababu tumeamua kuiacha hivyo hoi hai, Mungu amesema ya kwamba ndio maana tunakunywa lakini hatujazwi, Tunakula lakini hatushibi. Tunavaa nguo lakini tunahisi baridi bado. Tumekusanya lakini amezitawanya, amezitapanya. Ni kwa sababu tumewacha nyumba yake ikiwa hivyo. Ni kwa sababu tumeacha kazi yake imekaa hivyo. Ni kwa sababu tumekataa kujitolea. Tumekataa kutoa fedha, ni kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu. Tumekataa kuwa waaminifu katika matoleo yetu. Hata fungu la kumi na sadaka yenyewe tumekataa kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukumbuke ya kwamba fungu la kumi hiyo ni deni unalipa. Mungu amekubariki wiki mzima, amekupea kazi, amekupea nguvu ya kufanya hiyo kazi. Anasema katika Deuteronomy chapter 8 verse 18 ya kwamba mimi ni Mungu nikupaye nguvu wewe ya kuweza kupata utajiri. Hiyo utajiri unapata mshahara yako mwisho wa wiki ama mwisho wa mwezi ama kila siku, ni Bwana amekuwezesha. Make sure umetenga fungu la kumi, umeweka kando. Hiyo ni kulipa, sio kujitolea kwa hiari. Hiyo ni kulipa, unalipa deni 10%. Sadaka ndio haijawekwa kiwango, utatoa kulingana na moyo wako utakavyopenda. Pamoja na hayo, kuna mengine, kuna kusaidia wajane na wasiojiweza, watoto yatima, watu ambao hawana uwezo wa kufanya kazi kujitafutia. Pamoja na hiyo, kuna kazi ya kutengeneza nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zaidi ya yote bado kuna kushibisha wale ambao wanafanya kazi katika madhabahu. Maana amesema ya kwamba leteni chakula ili katika nyumba yangu kusikose chakula. Chakula ni ya kufanya nini? Anasema ya kwamba leteni zaka kamili katika nyumba yangu ili kiwemo chakula cha kutosha. Muone kama sitawafungulieni madirisha ya mbinguni ni kuwamwagia baraka hadi mkakosa mahali pa kuiweka. Tumekosa kuwa waaminifu, ndio maana Mungu amefunga mbingu zetu. Ameleta joto katika nchi hadi nchi imekataa kutuzalia. Amekataa kunyeshesha mvua wakati ambapo inafaa kunyesha. Ni kwa sababu tumemkataa Mungu, tumemwasi Mungu. Tunasema huu sio wakati unaofaa. Huu sio wakati mzuri wa kutoa. Huu sio wakati mzuri wa kutumika katika nyumba ya Mungu. Huu sio wakati mzuri wa kufanya mchango kwa sababu ya nyumba ya Mungu. Huu sio wakati mzuri wa kufanya fundraising. Huu sio wakati mzuri wa kujitolea mali yangu. Huu sio wakati mzuri wa kuenda kufanya maombi. Huu sio wakati mzuri wa kuenda ibada. Anasema ni kwa sababu hiyo tunakula lakini hatushibi. Ni kama unaangusha tu kwa shimo imechimbwa. Shimo kubwa. Unarusha tu haujui inaenda wapi. Unamwaga maji lakini haijai. Unavaa nguo lakini bado unahisi baridi. Mbingu zimefungwa, zimefanywa kuwa chuma. Mvua ya nchi yako imegeuzwa na kufanywa mavumbi. Baraka zako zimegeuzwa kufanywa laana. Ameruhusu nzige waje wakule na tunutu wakule mbegu yako. Mifuko zako zimeraruka. Ati unajipatia mshahara kuweka kwa mfuko uliotoboka. Unaweka mshahara yako kwa mfuko, unafikiria uko salama, kumbe ni mifuko imetoboka. Hamaanishi ati mifuko zako zimetoboka, lakini chenye anamaanisha ni kwamba yani pesa unapata zikiwa tayari zimeshapangiwa mahitaji. Pesa zinakuja kama magonjwa imengojea. Pesa zako zinakuja mshahara zikiwa zimengojewa na daktari, uende ulipe bili hospitali. Zinakuja ili uweze kulipa nini? Vitu zenye ambazo haziko kwa mpango, ambazo ni Mungu amefungua hizo mashimo, yani ametoboa toboa mifuko zako, pesa yako isikae katika mifuko. Umekusanya nyumbani mali, lakini Mungu amezitawanya, amezipeperusha. Ni kwa sababu ya kukataa katika kujenga nyumba ya Mungu na kuitengeneza. Tumekataa kujitolea katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ombi langu ya kwamba siku ya leo tutaweza kubadilisha mawazo yetu, tuweze kubadilisha nia zetu, tuweze, wakati unafanya bajeti yako nyumbani ama mwisho wa wiki, bajetia pia nyumba ya Mungu. Ukifanya bajeti ya kwako na bajeti ya familia yako na watoto wako na mke wako na mume wako, fanya bajeti pia ya kazi ya Mungu. Hakikisha haujamwibia Mungu zaka na sadaka. Hakikisha haujaacha nyumba ya Mungu ikae hivyo bila kujengwa. Hakikisha hakikisha umerembesha nyumba ya Mungu. Hakikisha Wale wanatumika kwenye madhabahu hawajalala njaa, maana baraka zako ziko hapo kwa madhabahu. Ukirembesha madhabahu na ushibishe watumishi wanaotumika mahali pale,